Ukizungumzia moja kati ya wadada warembo sana hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu amekuwa na mvuto sana na anavutia sana wanaume wengi ambao wanamtazama kwa namna ambavyo ameumbika, lakini pia rangi yake ambayo inavutia. Lakini changamoto kubwa ambayo inaendelea kumtesa mwanadada Wema Sepetu basi ni changamoto ya ujauzito ambao mara nyingi amekuwa akipata, yani anafanikiwa kupata ujauzito, lakini mara nyingi mimba hizo zinatoka. Sasa limekuwa ni swala ambalo linamsumbua sana kichwa Wema Sepetu, lakini pia linamuumiza sana, na alishawahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kitu ambacho kinamuumiza lakini pia kinamsababisha akae mbali hata na marafiki zake ni swala la mtoto, kwa sababu ukiangalia wadada au marafiki wa Wema Sepetu ambao wamelingana nao kiumri, ukizungumzia mwanadada Jacqueline Wolper, basi ni wadada ambao kwa sasa hivi wana familia zao, lakini pia wana watoto wengine zaidi ya wawili, wengine wawili. Sasa Wema Sepetu swala hilo linamuumiza sana anapoona wenzake wanapata watoto, yeye inashindikana, basi ni kitu ambacho kinamuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini siku ya leo Wema Sepetu amepata matumaini makubwa baada tu ya kupata ujauzito mwingine kwa mwanakaka Whozu. Huu utakuwa ni ujauzito wake wa pili, kwa sababu ujauzito wa kwanza tulishuhudia alitangaza rasmi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ujauzito ule ulitoka, na sababu kuu ambayo ilisababisha ujauzito ukatoka basi ilikuwa ni stress tu za mapenzi, walikwaruzana yeye pamoja na mwenzie Whozu mpaka kupelekea Wema Sepetu mimba ile ikatoka. Sasa hii ni mimba ya pili ambayo ameibeba kwa msanii Whozu. Simaanishi kwamba ni mimba ya pili tangu Wema Sepetu aanze kubeba ujauzito, hapana. Ninamaanisha ni mimba ya pili kwa mwanaume ambaye ni msanii Whozu. Hao wengine sijataka kuwazungumzia kwa sasa hivi. Sasa Wema Sepetu amewapa mashabiki zake matumaini makubwa kwa kuposti vipimo vya mimba kuwa kwa sasa hivi amebainika kushika ujauzito mwingine kwa msanii Whozu, na ni matumaini yake makubwa ujauzito ule ufike miezi 9 na ajifungue salama salimini. Mashabiki wengi sana wameonekana kucomment na kumtia moyo sana Wema Sepetu kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza sana moyoni, lakini pia anashindwa kuvumilia na kukata tamaa kabisa ya kuishi, kwa sababu mtoto imekuwa ni changamoto yake kubwa sana ambayo amekuwa akiipata, kwa sababu tunafahamu kwa upande wa wanawake mambo ya uzazi kuna kipindi fulani hivi inafikia kikomo. Ukifika eji ya miaka 50 kuendelea, basi kuna namna fulani hedhi inakata na huwezi kabisa tena kupata mtoto kwa sababu mayai yanakuwa hayashuki. Sasa Wema Sepetu ndiyo wasiwasi wake mkubwa, na ndiyo maana mpaka sasa hivi amepata mimba hii nyingine, anaitumaini, lakini pia imani yake ni kubwa kuwa atajifungua salama. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.